Ikiwa leo ni tarehe 19 Januari 2021, Alfatah TV tumekuja katika njia ya Daraja Bovu, mtaa wa Msikiti Ngamia, ambapo kero haswa na changamoto za wakazi hawa ni kuhusiana na jaa kubwa mbele yetu na pembeni yetu mtaro wa maji machafu. Ungana nami Samira Mbaruk, tusikilize tuyaone yale haswa wenzetu wa mtaa huu wanayoudhika nayo.
Kama nilivyo hapa, ndiko katika sehemu husika. Kijumla mimi shughuli zangu ndio ziko hapa, lakini hali kama inavyoonekana hapa, hali ya mazingira si mzuri kusema kweli. Lakini sasa ndio inatubidi, hatuna budi, lakini kama kuna msaada, tunaomba msaada wa aina yoyote ili tuteshiwe mazingira, kwa sababu hata kupita mtu anataka huduma au sisi wenyewe tunataka kupita hapa imekuwa tatizo kwetu. Lakini tena ndio kama inavyoonekana, kwa sababu hali ya hewa ya hapa kila mtu anaiona. Kiujumla mazingira si mazuri. Kama kuna hatua ya kufanyiwa angalau, sababu sisi wenyewe tunataka kupita hapa tunapata tabu. Daraja lenyewe ni hilo, mapira ambayo hayana dhamana, na mapira hayo mtu kama kipindi cha jua ndio mtu anakuwa anapita, lakini hasa kwa kipindi cha mvua inakuwa shida.
Kumbe lazima maradhi yatokee kwa sababu ile ilijaa. Kwa sababu kama ilijaa, kama linawekwa taka alafu nakuja kuchukuliwa, basi ingekuwa kitu kizuri sana. Lakini hili linadundulizwa na dundulizwa na dundulizwa na dundulizwa mpaka unaona mpaka hizi njia hizi zinaondoka na uwanja wa mpira.
Tunafanya kazi hapa Daraja Bovu, lakini bwana kidogo mazingira si mazuri. Unajua hali ya mtaro ulivyo, huku nyuma yetu kuna jaa harufu, lakini tunakaa tu, hatuna jinsi. Kwa tunaomba halmashauri waje angalau na ili jaa liondoe hapa.
Tunaathirika kiafya bila kujijua. Mtaro tunaona mchafu, pindupindu hicho, mtoto anaathirika mtaani hapa. Jando kama hivyo unaona maradhi nje nje. Ndio hapa ukizama hasari hapo, kisha mtoto hapo pana shimo hapo. Mtoto akikosea tu kuingia hapo ti hatari. Na hivi juzi kati kaingia mtu hapo. Kwenye kazi zao hapo, serikali si imeteua watu wao washughulikie mitaro hiyo. Tunaathirika kijinsia bila kujijua. Na watoto ndo kama hivyo warudi mashuleni. Haya.
Hiyo yanakuwa yanajaa mpaka mlangoni mvua ikinyesha. Serikali naomba itusaidie tu hapo kutoa labda ilojaa hapo na kusafisha mtaro wa maji huo.
Kimazingira ambayo kwamba tuliokuwa tunafanya kazi hapa, uchafu ni mwingi sana, tunagaragara ovyo chini, kusababishwa na matatizo ya maradhi tofauti tofauti. Kwa serikali kama serikali, wito ambao kwamba tunahitaji tufanyiwe usafi katika ile eneo lote.
Mpenzi mtazamaji wa Alfatah TV Online, hapa ni Baraza la Manispaa la Magharibi A, ambapo sasa tunakwenda kuzungumza na kaimu mkurugenzi ndugu Amur Ali pamoja na afisa wa afya wa manispaa hii ya Magharibi A Bibi Asha Salum Bakari. Baki nami tumsikilize kaimu pamoja na afisa afya nini na kipi wanapanga kuhusiana na haya yote.
Lakini tatizo moja pia kwa masheha bado watusaidie, kwa sababu hayo majaa ambayo tumeondosha, basi utakuta baadhi yake yanarejeshewa taka. Sasa kusema kweli, ule mwamko wa elimu bado, mwamko wa elimu ni bado wanakuwa nao mdogo wananchi, lakini tunajitahidi katika hilo. Kwa hiyo tulichoamua kwa sasa hivi, kila jaa ambalo tunaliondoa basi tunatoa usimamizi wa mmoja kwa kumtoa afisa wetu ambaye atakuwa analishughulikia jinsi ya ule uingiaji, kwa sababu yale hayako rasmi, ni yale tumeandaa. Sasa jambo jingine ambalo tulilolifanya kwa tumezungumza na vijana, wanasema baraza ya vijana wale wao wazichukue zile taka waziweke katika sehemu. Sisi kama ni manispaa tunazichukua, tunakuja na gari letu tunaziondoa. Lakini ni kweli, kusema kweli, ile jani kubwa la eneo lile pale wanaita choma, lakini utaratibu wetu tumepanga kuwa tutakuja kuliondoa, na tukiliondoa tutaacha utaratibu. Lakini je, vipi wananchi? Lazima tushirikiane nao. Kama hakutupa mashirikiano mazuri wananchi, hatuwezi kufanikiwa. Tutamwambia mtu usitupe taka au tia katika vipolo. Sasa hivi tumeanzisha tieni katika vipolo. Sisi tukija manispaa, kwa sababu tuna gari la kawaida, inakuwa ni rahisi kuvibeba na tukapeleka kuna sehemu husika.
Kwa maana hiyo tunatoa wito hasa kwa wananchi ambao wana tabia mbaya, kwanza ya kuchafua mitaro kwa kutupa mapempasi ya watoto, kwa kutupa taka kwa maksudi, kwa kuzitupa taka ovyo. Kama baraza la manispaa, sheria tunazo, Tushawaonya mara nyingi, tushatoa elimu shehia zote 31 za Magharibi A. Kwa maana hiyo sasa hivi tunachotakiwa ni kuchukua sheria. Tunawaomba sana tushirikiane kwa pamoja tuweze kutunza mji wetu.
Mpenzi mtazamaji wa Alfatah TV Online, kama tulivyoona kaimu mkurugenzi alivyosisitiza na alivyozungumzia suala la kusafisha majalala yote, na afisa wa afya alivyowasisitiza wananchi kudumisha usafi, kwani kudumisha usafi ni jukumu la kila mtu. Kutoka hapa Baraza la Manispaa la Magharibi A, mimi ni Samira Mbaruk, Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.